Bana, tumemvamia mzee Utopolo. Bana, kesho ndo kesho. Usiku wa deni auchelewe kukucha. Mtoto alali na chenchi, mtoto yake nepi. Mlipigwa mechi iliyopita na Robertinho na rekodi zinasema Robertinho hajawahi kupoteza dhidi ya Young Africans. Tangu akiwa Vipers, ameenda Rayon Sports kule Rwanda, amechukua ngao, bado mnaonekana wanyonge pale kwa Robertinho.
Na sisi ndio tunaoitaka hiyo. Na wanasema usiku wa dena ukawii kucha. Na sisi tunaomba kesho kukucha haraka haraka, na mtoto halali na pesa, na sisi tunaomba kesho kukucha haraka haraka tuone mtoto na pesa. Pesa zenyewe ndio hizo ambao wanatupigia kelele. Robertinho amekuwa ni kiboko cha pesa na nani? Gamondi. Gamondi. So Robert tangia aje anakuambia Robert huyu nani Gamondi anakuambia ni kibonde wa nani? Sasa siku ya kesho tusiishi kwa kukalili. Yaani tuzungumzie uhalisia. Tangia Yanga ianzishwe mwaka 1905 siwezi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo. Hilo wakae wakitambua kwanza. Siwezi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo. Yaani mimi niwe kibonde kwa watoto timu mbovu hii nifungwe mara tatu mfululizo.
Timu ya Simba ambayo wakati wamecheza michuano ya kimataifa Ahli ameshindwa kumfunga Ahli.
Ninavyozungumzia ni timu mbovu kwa sababu ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa mimi nimefuzu kimakundi kwa kumgonga mtu kwa kumtoa kwa njia ya magoli.
Lakini ulicheza na nani? Ulicheza na Ahli?
Nimecheza. Ukimwangalia huyo Mwarabu unamzungumzia wewe na watoto wa Mudi wote walikutana pipa na mfuniko. Yaani uwiano sawa. Ukiangalia mechi ya kwanza sare, mechi ya pili sare. Sasa kuna mpira hapo. Ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa Simbilisi kaingia kwa kanuni, kuna mpira hapo. Sasa nimekwambia siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Jumapili ya kesho kutwa tunakwenda kwenda kuwaonyesha pira linafundishwa fundishwaje. Unavyozungumzia Yanga sasa hivi, kwanza sasa hivi unajua Yanga izungumziwi Tanzania shehe. Sasa hivi Yanga inazungumziwa na chama cha miguu kafu. Mpaka sasa hivi Yanga ipo kafu kwa inajadiliwa, inakwenda kuchukua tuzo muda si mrefu klabu bora barani Afrika. Kizungumzia Fiston Kalala Mayele na Djigui Diarra, na ndio maana nimekuambia sisi na watoto wa Mudi sio level zetu.
Na nani? Djigui Diarra, Digi.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra, Digi.
Djigui Diarra ambao ni protector wa Yanga, goalkeeper huyu ambaye hivi yupo kwenye kinyang'anyiro cha kafu. Sasa hawa watoto wa Mudi wanakuambia na kikosi bora, na wakati kafu wenyewe wameshindwa hata kuwaona. Hebu angalia kwenye mechi za kimataifa wakianzaga wanaisha robo finali. Goli loanza juzi wamelichukua wamelifikisha kesho.
Tuje kesho, tuje kesho.
Kesho. Yaani kesho anakwenda kufa mtu mapema tu Benjamin Mkapa. Siwezi kufunga Mudi mara tatu mfululizo naonekane kondo watoto wa Mudi. Siwezi kuwa mteja mimi watoto wa Mudi na mechi ya kesho kumbuka.
Kwa nini unamuita mule bilionea yule?
Hebu ukitaka kujua mtoto wa Mudi angalia anaonekana kwenye matukio ya hela tu. Hebu angalia katikati hapo alikuwa hayupo, baada ya kumwagiwa muona amefufuka na anajifanya kuja kuipamba timu ya Mudi. Akapotea tena. Juzi alivyoona amechukua pesa tena hawa watoto wa Mudi amemwagiwa sina michuano iliyozibuka juzi hii. Huyu huyu Mudi kavubuka tena. Leo hii anakuja kuwaita wale wazee ili mradi wasimseme kwamba wewe unajitokeza kwenye hela.
Na wale wazao kuja kufanyaje?
Hebu piga mahesabu ndio tu, ndio maana mimi nawaita watoto wa Mudi, yani sasa na debe tupu. Kwenye mechi za kimataifa hatuwaoni wale wazee. Ila mechi ya kesho tumeona wazee wale wakimazichana kaja, wa Bonyokwa kaja, sije Waidifu kaja, Waigumbiro kaja. Tumeona kamati ya Ukinyemba pale ipo kibao wametubwagia mvua wiki zima, tuna yani ndo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mechi imeisha, imeshapigwa maana mvua ya kwao hii.
Sasa wakati kabla ya ile mvua ile kunyesha zilikuwa chuma tano. Ndio baada ya kuanza kutubwagia lile mvua sasa wamezipapatua papatua zimenasa chuma tatu.
Kwa hiyo sasa hivi wanawapiga tatu sasa.
Yani wakati kabla ya mvua ile tulikuwa tunapiga hizi tano. Sasa Mudi yule akawaita wale wazee wale wamepapatua papatua sasa mpaka jana mvua imekata zimenasa chuma mbili.
Sasa mfano imetokea mmepigwa kesho, wewe utafanyaje? Utafanyaje?
Nikiwa kama rais wote Tanzania nikipigwa na kibonde huyu mtoto wa Mudi huyu anaisha robo finali kila mechi. Haki ya Mungu mpira ukiisha pale kipenga kile kimepulizwa pale, kimepulizwa. Mpira umeitwa kati, watoto wa Mudi wamebeba tatu. Naomba nikabe pale kila mwana kwanza wale sio wanachama, mashabiki wa watoto wa Mudi wandai 20,000 20,000 pale.
20,000 ndio hapa.
Nimesema kipinga kimepulizwa pale, mpira umeisha. Watoto wa Mudi wameondoka na pointi tatu pale pale Benjamin Mkapa. Naomba nikabe pale unawapa 20,000 20,000. Nisipowapa 20,000 20,000 wachukue majezi yangu yote waondoke nayo. Naondoka uchi majoe mimi.
Na hapa kuna nguo ngapi hapa?
Mbili zote za Yanga, lakini zote za Yanga. Kwa hiyo naomba Mkunungu kuna mlenda fulani hivi ni mkunungu kule kwetu.
Hivi mkunungu ni nini mkunungu? Kati ya ninyi na Yanga nani mkunungu?
Kati ya Yanga. Sasa sijaelewa sasa.
Hiyo mkunungu na
Kati ya Simba na Yanga nani mkunungu?
hawa watoto wa Mudi. Kwa sababu ni walaini, kwa sababu mechi wakianza awali wanaisha robo finali, wakianza robo finali wanaisha robo finali. Hawa watu tuwafananishe na mkunungu, yani ni watu laini laini, watoto wa Mudi ni laini laini. Kwa hiyo niwaambie kesho Benjamin Mkapa wasikanyage pale, ila wakitia maguu kesho Benjamin Mkapa moja au watoto wale wang'oe vitu waishie jela au wapigwe marungu waishie kwenye mahospitali huko. Nimekwambia mechi hii naomba kesho tahadhari tahadhari, watu achie sisi Yanga tuende.
Sawa bana.
Hii imeisha.
Asante sana.
3-0 wameshalambwa mpaka sasa hivi zimesimama 3-0.
Asante.
Sisi ndio Yanga tunajulikana na.